Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize Konde Boy. Ni kwamba kulikuwa kuna show moja hivi kali sana ambayo alikuwa anafanya hivi karibuni, na baada ya hiyo show kumalizika bwana, ni kwamba alipata fursa ya kufanya interview na mmoja kati ya media kubwa tu hapa Tanzania, na akazungumza mambo mengi sana ambayo alikuwa very controversial kuhusiana na kijana wake wa pale Konde Gang, namzungumzia IBRAH. Na tunakuwa tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana, kulikuwa kuna sakata ambalo watu wengi sana walikuwa wanalizungumzia kuhusiana na msanii wake IBRAH, kwa sababu bwana tunafahamu kabisa kwamba IBRAH bwana ni kwa muda mrefu sana sasa hivi amekuwa yuko kimya, na hii ni issue ambayo mashabiki wa IBRAH bwana walikuwa wamenotice na watu walikuwa wanajiuliza kwamba nini hasa kimepelekea IBRAH kupotea au kunyamaza kimya kwa muda wa miezi 8. Wakasema kwamba ni issue ya digital platform zake, kitu ambacho nimekuja kugundua sasa hivi kwamba ni issue ambayo inawaandama wasanii wengi sana. Hata Darasa naye alikuwa anapitia changamoto hizo hizo, akawa hatoi ngoma kutokana na kwamba kulikuwa kuna migogoro katika upande wa distribution za digital platform zake na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ndio issue ambayo pia ilikuwa inamwandama IBRAH, na ndio maana IBRAH alikuwa hatoi nyimbo na pia vile vile hata Harmonize naye pia kuna muda kama vile akawa amemsahau hivi IBRAH, kwa sababu hata alipokuja kutoa ngoma hivi karibuni IBRAH akawa analalamika kabisa na kutia huruma mitandaoni kwamba anapitia wakati mgumu sana katika kari yake ya muziki, sema tu ndo hivyo, inabidi tu ajikaze atoe ngoma kwa ajili ya mashabiki zake. So Harmonize akaja akuipromote kabisa ile ngoma, kitu ambacho watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini Konde hajapromote kabisa ngoma ya IBRAH, ikiwa inaonyesha kabisa kwamba IBRAH amesweat, amejituma kwa ajili ya kutoa ngoma ile, pamoja na kwamba anapitia wakati mgumu sana kwa sasa hivi katika kari yake ya muziki. So Harmonize akasema kwamba alifanya vile kwa ajili ya kumpima, lakini this time around anataka kumpromote full effect kuhusiana na ngoma au project ambazo IBRAH anataka kuziachia kwa mwezi huu hapa wa 10. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho tumekiona huko mitandaoni bwana, ni kwamba Harmonize amefanya interview na kuielezea hii issue vizuri kabisa kiundani. Umeona? Na mimi pia niko hapa kwa ajili ya kukuelezea vizuri kabisa. So kabla tujafika mbali, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update nyingine kibao ambazo zina trend huko mitandaoni kwa maelezo ya kina kabisa. Hapa Trend TV bwana, tuna dive deep, tunafanya uchunguzi, tunafafanua vizuri na tunakuelezea ili uweze kuelewa exactly nini ambacho kinaendelea kuhusiana na baadhi ya situation ambazo zinaendelea kwa wasanii hapa Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla. Yeah, so Harmonize alikuwa akiperform, na katika performance ambayo alikuwa anafanya bwana akazungumza kuhusiana na vitu ambavyo vimehappen. Kwanza kabisa, moja kati ya moment ambazo zimetokea on stage wakati anaperform ni kitendo cha yeye kumshika miguu Jembe, ambaye tunafahamu kabisa kwamba Jembe ndiye mmoja kati ya ma manager wa pale Konde Gang na yuko na Harmonize kwa muda mrefu sana. Tunaona kabisa kwamba Konde bwana amedumu na Jembe kwa muda mrefu sana. Kuna mameneja wengine ambao walikuja wakaondoka, lakini Jembe bado yuko pale pale. Na kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe ni kitu ambacho kuna vitu vingi sana ambavyo Jembe amemsaidia, hawezi kuja kuvisahau, kwa sababu at that time wakati ana uhitaji ndipo hapo ambapo Jembe alimpa msaada huo. So ni kitu ambacho kiukweli Harmonize anadai kwamba hawezi akaja kusahau, na ndio maana Jembe yuko naye very close na anamthamini sana kutokana na kwamba Jembe ana mchango mkubwa sana kwa Harmonize. Unajua kipindi ambapo anajitahidi kujinasua na WCB ndipo hapo ambapo Jembe alipompa backup. Kwa hiyo Harmonize bwana alionekana kumshika miguu Jembe kwa ajili ya kumshukuru kila siku. Anakuwa anafanya hivi mara nyingi, lakini uwaga kila anapopata hiyo time Harmonize uwaga anarudisha fadhila au anarudisha shukurani kwa Jembe ni Jembe. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa kitu kingine ambacho Harmonize amekizungumza ni kuhusiana na swala ambalo tumekuwa tukilizungumza bwana, swala la IBRAH, ambapo wamedai kwamba IBRAH bwana ndo hivyo alikuwa na matatizo ambayo alikuwa anaendelea kati yake yeye na distribution company ambayo ina distribute muziki wake, lakini kwa sasa hivi inaonekana kwamba mambo yanaelekea kusettle baada ya kuhusisha baadhi ya viongozi wa serikali pamoja na wataalamu wa hayo mambo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo IBRAH amesema IBRAH anarudi tena na Konde Gang inaendelea kutoa kazi kama kawaida kutokana na kwamba wameshaanza kusettle matatizo ambayo yalikuwa yanawakabili. Kwa hiyo wataendelea kutoa kazi kama ilivyokuwa ada. Lakini pia vile vile kwa upande wa IBRAH, Harmonize amesisitiza kwamba IBRAH sasa hivi anakuja kivingine kabisa, kwa sababu kuna ngoma nyingine nyingi tu zinakuja, na kwa mujibu wake mwenyewe Harmonize amedai kwamba kwa mwezi huu hapa Oktoba wote, yani huu mwezi wa 10 wote, ni kwamba anataka amkabidhi IBRAH aachie ngoma juu ya ngoma, kwa sababu amekaa kimya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi IBRAH ataachia ngoma back to back kwa ajili ya kukata kiu ya mashabiki, kwa sababu amekuwa kama vile wamemmisi kwa namna moja au nyingine. Ni kwa muda mrefu sana IBRAH hajatoa ngoma, lakini kwa muda wote huu ambao alikuwa yuko kimya, kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe anadai kwamba IBRAH alikuwa ana record, kwa hiyo ana ngoma nyingi sana ambazo ziko ndani. Umeona eh? Kwa hiyo ndio kitu ambacho Harmonize amekizungumza, Na amedai kwamba kwa sasa hivi sasa kazi zinaanza. Sasa watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki kitu ambacho Harmonize amekizungumza. Kwa mfano hapa kuna mtu anasema kwamba jamani, mwacheni, sio muanze kumtukana. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Harmonize for everyone. Bwana huyu jamaa inawezekana kabisa kwamba ana talent kubwa sana, lakini kujisimamia hawezi, na ndio maana lebo yake pia inakufa taratibu. Na kibaya ni kwamba anaenda na upepo sana, hataki kabisa kupanda au kupanda taratibu. Yaani huyu jamaa ni kwamba anajitahidi sana kufanya vitu kwa spidi mno, aende slow. Okay, kuna jamaa mwingine anasema kwamba bwana Konde ni kama mbuzi akikutana na majani matamu anakimbia mchungaji. Ameandika hivyo. Ndugu sasa bwana bure kabisa, heshimu Simba ndio kasababika kusaidia ufike hapa. Okay, usijue amekuja kuongea vitu ambavyo kidogo havihusiani na mada, lakini still amekuja kuweka comment. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana nyota yake ipo inakufa taratibu jamani, Harmonize awe makini sana, anaanza kuteremka. Okay, sidhani kama hiki kitu kweli kinatokea, lakini kwa upande labda wa wasanii wengine kama msanii wake huyu IBRAH inatakiwa ampe backup kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na yeye pia anang'aa. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana hutakiwi ku Okay, slow down Konde, unaenda kwa spidi sana. Yeah, comment ndo hizo. Hizo ni kwa upande wa YouTube, lakini pia vile vile kwenye pande za page za Instagram napo pia wamekuja na wenyewe pia kuweka maoni yao. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana yeye na msanii wake wote wanaanza kupotea. Kwa mwingine bwana amwambie sisi tupo bize na kumpigia kura Simba. Kwa mtu anasema bwana huyu msanii bado. Kwa mtu anasema huyo ndo Konde Boy bwana bado wewe kinda tu. Kwa mtu anasema bwana, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment anasema kwamba bwana anasema kwamba bwana huyu jamaa amepanda tumbaku kichwani. Ameuliza hivyo kuhusiana na style ya Harmonize ile ya bridge. Anasema kwamba Harmonize amepanda tumbaku kichwani. Kwa mtu mwingine anasema bwana Konde Gang for life. Kwa mtu anasema bwana kweli sawa, swala la tembo huaga hana kelele. Kwa mtu hapa amesema kwamba bado hajasema mpaka aseme. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana hakuna maajabu wewe na kaka yako. Kwa mtu mwingine anasema bwana maskini mwambieni ashindane na Chino. Haya. Kwa mtu anasema bwana noma sana Team Konde. Kwa mtu anasema bwana kikweli utasubiri sana. Okay, so hizo ndio vitu ambavyo vimehappen. Lakini pia vile vile Harmonize mwenyewe amesema kwamba amempatia IBRAH mwezi huu hapa Oktoba, lakini baada ya hapo yeye pia atarudi kwa ajili ya kuendelea kurelease tracks zake kwa mwezi ujao, kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba huku mwishoni mwa mwaka ana plani kubwa sana kuhusiana na mashabiki zake. Yani kuna vitu vingi sana ameviandaa kwa ajili ya mashabiki zake kwa ajili ya kufunga nao mwaka huu hapa 2023. Kama tunavyoona mwaka unazidi kuenda mwishoni. Mwaka 2023 unaelekea mwishoni kabisa, so kuna possibility kwamba Harmonize akawa anataka kufanya kitu kikubwa, kwa sababu of course tunajua kabisa kwamba jamaa huaga mwishoni huku Disemba anafanyaga matamasha mengi tu. Huku Disemba huku ndo huaga anaachiaga album, kama umeshasoma vizuri ratiba za Harmonize zinapokuaga. Lakini pia vile vile Disemba ndipo muda ambao Harmonize anaamuaga kufanya vitu vingine tofauti tofauti kama vile kwenda kufanya show kule Nangwanda sijaona. Kila mwisho wa mwaka lazima arudi kwao kwenda kufanya show Nangwanda. So huaga ana mambo mengi sana, ratiba huaga inakuaga very intense kwa upande wa Harmonize hususan mwishoni mwa mwaka. Lakini hapa mwanzoni mwa kuelekea mwishoni mwa mwaka amesema kwamba atamwachia kidogo nafasi IBRAH kwa ajili ya kuachia ngoma ambazo alikuwa anazisuka ndani ya miezi 8 yote ambayo alikuwa kimya. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.